Memba kutokea music label ya WCB Wasafi ambaye siku za hivi karibuni alitrend sana huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kusambaa kwa story kuwa anataka kujitoa WCB Wasafi. Hii ilikuja mara baada ya Rayvanny kuweza kufuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mara baada ya pale zikaja story kwamba Rayvanny haondoki na yeye ni msanii halali kabisa, anasalia WCB Wasafi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram kukawa hakuna post hata moja ambayo inaonyesha chochote kutoka kwa Rayvanny, lakini Rayvanny mwenyewe ame break the internet mara baada ya kupost picha ambayo inaonyesha huenda akafanya maangamizi makubwa sana mara baada ya kutoka kufanya featuring ya remix ya Sukuma Ndinga pamoja na Rosa Ree. Tulishuhudia Rayvanny kufuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameshare na mashabiki zake picha ya kwanza mara baada ya kuweka sawa kuhusiana na yeye kusalia WCB Wasafi. Ni picha ambayo inamuonyesha Rayvanny kuwa kwenye moto fulani hivi, kwani sio jambo la kawaida. Nakumbuka kwenye wimbo wa Diamond Platnumz Baba Lao, kipindi ambapo wako kwenye location ambayo inaonyesha ni kama wako kwenye dunia nyingine fulani hivi. Sasa ndicho ambacho kinafanana na hiki ambacho amekifanya Rayvanny hapa. Unaweza kuitazama hii picha ya Rayvanny alafu ukaacha comment yako, lakini hii inaonekana ni comeback ambayo sio ya kitoto na itakuja kudhihirisha ule ukubwa wa Rayvanny kwenye record label hiyo hapo ya WCB Wasafi. Tuendelee kusubiri na nitaendelea kukupa updates hapa hapa kwenye SamMisago TV. Tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Lakini kama hujasubscribe bado YouTube channel ya SamMisago, fanya hivyo kusubscribe, then utane notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Asante kwa DSTV.